Tukielekea mahakamani ni kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria vilevile basi ameweza kukanusha shtaka la ufisadi kuhusiana na zabuni ya matangazo ya umma yaliyogharimu serikali ya kaunti hiyo shilingi milioni 351 kati ya mwaka 2014 na mwaka 2017. Wa Iria alishtakiwa pamoja na shemejiye Solomon Mutura na mfanyabiashara David Maina ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Top Image Media Consultancy inayodaiwa kulipwa pesa hizo. Hali kadhalika Wa Iria alishtakiwa kwa makosa ya mkinzano wa maslahi.
Saba kwenye mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani wakati tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi ilipowasilisha mashtaka ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria. Mbele ya hakimu mkuu Thomas Nzioki, Wa Iria alishtakiwa kwa ufisadi na ulanguzi wa fedha kuhusiana na shilingi milioni 351 zilizotumiwa na serikali ya kaunti kulipia matangazo wakati wa muhula wake wa kwanza kama gavana. Kupitia mawakili wake wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Wa Iria alitaja tuhuma dhidi yake kuwa uwindaji wa kisiasa.
Possibility of political prosecution and aggression against the principles of multi-party democracy.
It has gone on record that besides him being a member of a political party, he has also his associates. That is the law.
Wa Iria aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 20 kusubiri mashtaka. Shemejiye Wa Iria Solomon Mutura alishtakiwa na ulanguzi wa fedha katika hatua inayokiuka sheria kuhusu fedha zinazopatikana na njia haramu na ulanguzi wa fedha.
First accused person, Mwangi Wa Iria, accused person, you shall be released on a bond of 20 million, one surety for similar amount if it is a property, and in the alternative, a cash bail of 10 million. That the first accused person and the seventh accused person, you are hereby ordered to deposit your traveling document in court.
Mutura na dadake Jane Waigwe Kimani ambaye ni mkewe wa Iria ni wakurugenzi wa kampuni ya Value View Limited iliyonufaika kutokana na fedha zilizolipwa kampuni ya Top Image Media Consultant. Jane hakujibu mashtaka huku ikidaiwa kwamba alikuwa anaugua. Huku akiachiliwa na mahakama hii ya Milimani kwa pesa taslimu shilingi milioni 10, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria ameagizwa na mahakama hii kutowasiliana kwa vyovyote vile na mashahidi ambao watatumika punde kesi itakapoanza Mei 14. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani.